Kwa hiyo ilikuwa familia kubwa, watoto si tisa. Siku hizi pengine watu hawawe na watoto wengi namna hiyo. Wazazi wake waliitwa Louis na Zelie na walikuwa wacha Mungu. Pengine tukipata nafasi tutakuja kuongelea baadaye. Na wao ni watakatifu. Baba yake na mama yake wote na wenyewe wamekuwa watakatifu. Tena miaka ya karibuni hivi wametangazwa. Na tunaambiwa kwamba walikuwa wacha Mungu hao wazazi, pengine ndiyo maana walimwandalia maisha mazuri huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Na waliwaruhusu watoto wao basi watano wawe watawa. Kumbe kati ya watoto tisa, watano walikuwa ni watawa, walikuwa masista. Na wazazi wao waliwalea watoto wao katika uchaji wa Mungu. Wao wenyewe waliwafunza katekisimu. Kumbe katekisimu hawakusubiri kwamba watoto wakue alafu wakajifunze katekisimu huko kanisani kufundishwa na labda na masista au na walimu wengine. Wao wenyewe waliwafunza katekisimu, kitu ambacho ni kizuri sana hata kwetu tukiwa tunajitoa watoto wetu, sio wajukuu wetu na wale watu tunaowalea kuwafunza dini, kwa sababu mnajua kwamba wanasema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ndiye alitoa fundisho hili kwamba nyumbani ndio kanisa la kwanza. Kwa hiyo mtoto ukimtengenezea mazingira mazuri, au hata sisi wenyewe tukiwa na mazingira mazuri ya kiimani, kitu hicho ni rahisi kukiambukiza kwa watoto. Kwa hiyo waliwafundisha katekisimu, lakini vile vile sala za asubuhi na jioni, wakipiga magoti, wao wakitangulia mbele wale watoto wao tisa, na wale wazazi wao wakipiga magoti nyuma yao mbele ya msalaba uliotundikwa ukutani. Baba yao alizoea
Sali hapo mbele ya altare, mbele ya Ekaristi Takatifu, alafu baada ya dakika chache wanaendelea na safari. Na mnajua wenyewe siku za nyuma makanisa yalikuwa yanaachwa wazi, ndio maana watu walikuwa wanapenda kuja kuingia kanisani na kutoka. Siku hizi tunayafunga kwa sababu ya kukosa usalama, lakini tunapaswa kimsingi makanisa kuiacha wazi. Na njiani tunaambiwa kwamba walipokutana na maskini, labda baba yao alizoea kuwapa watoto wao pesa au kitu chochote kumpatia maskini. Na hii kwa hiyo watoto walizoea kwamba kumpa maskini ni kitu ambacho ni cha kawaida na ni kizuri. Kumbe Theresia alikulia katika mazingira ya namna hiyo. Kumbe watoto hao tisa akiwemo Theresia wa Mtoto Yesu walifundishwa upendo kwa Mungu na matendo ya huruma kwa maskini tangu walipokuwa wadogo. Kumbe haya yote yaliwaandaa kuwa na maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu, lakini hasa mazingira ya kutokea nyumbani yaliwaandaa tena kwa urahisi, hasa kwa hawa mabinti watano ambao baadaye waliweza kuielekea maisha ya kitawa. Tunaambiwa kwamba sio kwamba lazima utakatifu eti uanze ukiwa na mwaka mmoja labda tayari wewe ni mtakatifu. Hapana. Theresia tunaambiwa aliishi maisha ya kawaida, na tunaambiwa kwamba hata alipokuwa mtoto alikuwa mtundu kama watoto wengine, na vile vile hata tabia ya ukaidi na kiburi kama mtoto mdogo alikuwa navyo vyote hivyo, lakini kadiri alivyokuwa aliendelea kubadilika, kubadilika na kuwa kijana mwema. Na hiyo ni hali ya kawaida, watoto kadiri wanavyokuwa wadogo, miaka miwili mitatu, anakuwa tundu, fujo. Basi wengine nyinyi wazazi mnafahamu, baada ya hapo watoto wanabadilika. Pengine na sisi ndivyo tulivyokuwa, japo hatuwezi tukakumbuka maisha yetu ya miaka miwili mitatu yalikuwaje. Na tunaambiwa kwamba alipokuwa na umri wa miaka 5 mama yake aliaga dunia na akawa amelelewa na baba yake pamoja na wale dada zake, kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo kuliko wote. Na hivyo basi alipokuwa na umri wa miaka 10 alipatwa na maradhi mabaya sana, akaugua sana, lakini baadaye alipata kupona, akaendelea na maisha yake ya kawaida. Na tunaambiwa kwamba baada ya kuteswa kwa muda mrefu kwa Ya Mama Bikira Maria akamponya Mwenyezi Mungu kwa namna ya ajabu. Kumbe alijikabidhi kwa Mama Bikira Maria. Na alipokuwa na umri wa miaka 9 aliwafuata dada zake utawani katika shirika la Wakarmeli. Labda hapa niseme kitu kidogo. Yeye alikuwa ni wa mwisho. Tumeambiwa kwamba dada zake watano walikuwa ni watawa. Kwa hiyo na yeye akiwa na umri wa miaka 9 akaamua kwenda utawani. Hiki ni kitu kama cha kuambukiza. Mtoto aliona dada yake wa kwanza ameenda utawani, wa pili, wa tatu, wa nne, na yeye akaona ni vyema kuingia maisha ya namna hii. Ninachotaka kusema ni kwamba ukikulia mazingira fulani yanakufanya pengine na wewe uishi kadiri ya mazingira hayo. Kwa pengine kwa kuona au dada zake, na yeye ndicho kitu ambacho kilimvutia. Na hata alipokuwa na umri wa miaka 14 bado askofu wake alimwona ni mdogo sana, kwa sababu pamoja kwamba aliwafuata dada zake utawani na miaka 9, si kwamba anaruhusiwa kuwa mtawa. Ila alipofika miaka 14 akasema sasa naweza kujiunga na utawa, lakini bado umri ule ulikuwa ni mdogo sana, na hivyo alipata lakini kibali maalumu kutoka kwa Papa Leo wa 13, na hivyo akiwa na umri wa miaka 15 ndipo akaruhusiwa kuingia utawani. Na huyu Mtakatifu Theresia alijidhihirisha katika maisha ya fadhila za upole kama mtawa, unyenyekevu, moyo wa sadaka, imani thabiti na
Mapendo kamili kwa Mungu. Hizi fadhila tutakuja kuziona kadri tunavyoendelea. Mfano, kesho tutatafakari fadhila ya upendo. Leo ni matumaini, jana imani, nitagusia kidogo baadaye, lakini tutaendelea kuziona hizo. Na Theresia aliamini kuwa kwa vile Mungu wetu ni Mungu wa huruma na mapendo na mwenye uwezo wote, hatupaswi kumwomba mambo mengi, kwa vile Mwenyezi Mungu anajua tunachopaswa kumuomba na anajua mahitaji yetu. Hata kwenye Injili ya Mathayo Yesu mwenyewe aliongea hivyo kwamba hata kwenye sala ya Baba yetu kwamba hatupaswi kuomba mambo mengi kwa sababu Mungu anajua tunayohitaji. Lakini sasa kwa kusema hivyo sisemi kwamba tusimuombe Mwenyezi Mungu yale mambo tunayopaswa kumuomba. Hapana. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu, maana yake tunaonesha nia yetu, tunaonesha imani yetu na mapendo yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa lazima tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo tunafikiri kwamba ni mazuri na tunapaswa kumuomba. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukasema tunapoendelea na historia hii fupi ya maisha yake, tunaambiwa kwamba huyu Mtakatifu Theresia katika maisha yake alimtegemea Mwenyezi Mungu na aliishi mapendo ya hali ya juu. Tutaiona kesho hiyo padre atakayekuwa anatufundisha. Na kanuni hii, katika kanuni hii ya kumpenda Mwenyezi Mungu kwa mapendo ya hali ya juu, alisisitiza kuwa hatupaswi kulalamika, kujikweza kwa jambo lolote, bali tuwe wazi na tuoneshe urafiki maalumu kwa wale wasiotujali, kujibu matukano kwa uso wa tabasamu. Pengine kwetu wengi hii inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini yeye aliishi kadiri ya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alisema, mtu akupigaye shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Akisema tembea maili moja, naenda naye maili mbili. Mpende jirani yako, muombee anayekuudhi. Yeye hii ndiyo ilikuwa falsafa yake ya maisha. Na pengine na sisi tujifunze mambo haya kwa kweli. Yanawezekana yale yote Yesu anayotufundisha, si kwamba hayawezekani, yanawezekana. Na kwa Yesu kwa kutupatia hayo maelekezo na mafundisho, hawezi kutupatia kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unapoona wewe unashindwa kukifanya au mimi nashindwa kukifanya, si kwamba hakiwezekani, ila ni mapungufu yetu yanayotufanya tu tusifanye kitu hicho. Alafu tunaambiwa kwamba kule utawani alipokuwa huyu Theresia hakutenda mambo makubwa, bali na hakutenda mambo makubwa na ya ajabu, bali aliishi maisha ya kawaida Lakini akiwa ameungana na Mungu katika kila tendo. Hiyo ndiyo aliyoita njia ndogo. Hii pengine kadri tunavyoenda kwenye novena hii tutaiongelea kwa undani zaidi. Inajitegemea, na hii kimsingi ndiyo iliyompatia utakatifu. Njia ndogo ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Njia ndogo ni kwamba ni kufanya kila kitu, hata kama ni kidogo namna gani, kwanza kwa upendo mkubwa, lakini akiwa amekiunganisha au ameungana na Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuielezea hii kwa kadiri tunavyoenda. Kanuni hii ya maisha ya njia ndogo ndiyo iliyomfanya aguse maisha ya watu wengi. Kwa miaka 9.5 ya mwanzo utawani, watawa wenzake hawakumwelewa kwa sababu ya maisha yake ya njia ndogo haya. Aidha, aliyatolewa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu na uenezaji wa imani duniani. Kwa sala na sadaka zake aliwaombea mapadre na hasa wamisionari waweze kueneza Injili kote duniani. Huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu anaitwa ni kama msimamizi, sio anaitwa kama, ni msimamizi wa wamisionari. Yeye hakuwa misionari, hapana, hakutoka nchi yake. Kwanza alifariki akiwa na miaka 24, lakini alijitolea sadaka, alitoa sadaka na maombezi ya pekee kwa wamisionari waliokuwa wanatoka nje kuja kutuhubiria hasa nchi za Afrika na huku Asia na wapi. Aliwaombea sana, japo alitamani kwamba angeweza kuwa misionari, lakini haikuwa mipango ya Mungu hivyo. Na katika malezi yake, katika kazi yake, aliwalea wanovisi katika shirika lake, na kwa miaka karibia 9 akiwa mlezi wa manovisi, tunaambiwa kwamba aliwalea kwa maneno ya kimungu, lakini vile vile kwa maisha yake ambayo yalikuwa ni mazuri. Ndio. Na tunaambiwa kwamba miaka 2 kabla ya kufa kwake alipatwa na maradhi mabaya ya kifua kikuu na yaliyomletea mateso makali sana, kiasi kwamba alikuwa mpaka mahali fulani anakohoa damu. Na alifariki tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 1897 akiwa na umri wa miaka 24. Umri mdogo sana, miaka 24. Na alitangazwa mwenye heri mwaka 1923 na kutajwa kuwa mtakatifu tarehe 17 mwezi Mei mwaka 1925 na Papa Pio wa 11. Na papa huyo alimweka kuwa msimamizi wa misioni zote. Tunaposema nchi za misioni ni zile nchi ambazo zimehubiriwa dini baadaye, kama hizi nchi zetu. Sisi hatujafikisha miaka 150 ya Ukristo, lakini Ulaya karne ya kwanza tayari walishapata dini. Kwa nchi za misioni kama hizi nchi zetu za Afrika zote, ukienda nchi za Asia, hizo ndizo nchi za misioni. Na hivyo huyu ndiye aliwekwa kuwa msimamizi wa misioni hizo. Na Theresia alituahidi kutuombea kwa Mungu, na nina imani hata sisi kwa namna ya pekee ambayo ndiye msimamizi wetu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuombea. Na tangu alipoaga dunia neema nyingi zimepatikana kwa maombezi yake. Kumbe tuendelee na sisi kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi yake kwa yale yote tunayomuomba Mwenyezi Mungu. Kati ya mambo mengi aliyoyasema Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, aliwahi kusema hivi: kinachomuumiza Yesu, kinachomtonesha Yesu hadi moyoni ni kule kushindwa kwetu kujikabidhi kwake. Yaani hicho ndicho kinachomuumiza Yesu, kwa sababu sisi hatui tayari kujikabidhi kwake. Kwa nadhani sisi ambao tumelifahamu hili, na hasa sisi ambao ni tuko chini ya maombezi yake, ili kanisa letu la Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, hii parokia yetu, tuendelee kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, tujiweke chini ya maongozi yake. Hiyo ndiyo historia fupi au pengine ndefu ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Jana tulipoanza Jumapili, siku ya kwanza ya novena, tuliomba fadhila ya imani ambayo inajionyesha katika maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Nitaipitia kwa ufupi hiyo na vile vile nitapitia kwa fadhila ya matumaini kusudi kesho tuendelee vizuri sasa juu ya fadhila ya upendo. Nasema hivi kwa sababu kesho, jana isingewezekana kutoa mahubiri ukamwongelea Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Sasa twende moja kwa moja kwenye fadhila ya imani. Imani katika maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu imejionyesha kwa njia kadhaa na muhimu. Lakini kitu cha kwanza kinachojidhihirisha katika maisha yake kwamba alikuwa ni mtu wa imani ni kuamini katika Mungu. Alikuwa na imani kubwa katika Mwenyezi Mungu. Hata alipokuwa anaugua bado alikuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Hata alipokuwa anapata shida nyingine za kimaisha kama mwanadamu kama sisi, bado imani yake haikutetereka. Na alijikabidhi kabisa kwa upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu, akijua kwamba upendo wa Mwenyezi Mungu na huruma ya Mwenyezi Mungu ndivyo vinavyomwezesha kusonga mbele hata katika mateso. Wengi wetu imani inayumba, wengi wetu tunatetereka katika maisha yetu, yawe ya kiroho au ya kawaida, na hasa pale tunapopata changamoto za kimaisha. Ni mwaliko kwetu na tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, kweli na sisi tuwe na imani iliyo thabiti katika mateso. Lakini vile vile huyu Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu alionyesha imani kubwa, imani yake hiyo katika maisha ya sala. Na hii unaona kwamba si kwamba wanasema usione vyaelea vimeundwa. Unapoona kwa mfano mtu ni mtu wa sala sana, au ukitaka kuwajengea watoto wako moyo wa sala, lazima uanze taratibu taratibu, vitu haviji hewani. Kuona yeye maisha yake yalijulikana kwa kujitolea kwa sala, akiona kwamba hilo ni jambo muhimu kwake yeye kuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile na kuwasaidia wengine. Na ni wazi unaweza ukaionyesha kati ya vitu vya nje ambavyo tunaweza tukasema kwamba huyu mtu ana imani, mojawapo vinavyoonekana kwa nje angalau ni sala. Huwezi ukasema mimi ni mtu wa imani kama hausali kwa mfano. Unaweza ukawa unatenda mambo mazuri sana. Fikiria mambo yote mazuri, penda watu, saidia maskini, sijui fanya nini, lakini kama hujajiunganisha na Mwenyezi Mungu bado unakuwa unakosea kitu fulani. Lakini ule muungano wako na Mwenyezi Mungu katika sala, imani yako katika Mwenyezi Mungu, hiyo ndio inatutofautisha sisi na wale watu ambao pengine si wa Kristo. Alieleza tamaa yake ya kuwa mjumbe wa upendo, akiamini kwamba imani inajitokeza zaidi katika matendo ya wema na huruma kwa wengine. Pengine upendo utaongelewa zaidi kesho na padre atakayekuwa zamu, lakini yeye anasema hivi na ndivyo ilivyo. Huwezi ukasema una imani, siwezi nikasema nina imani kama matendo yangu si mazuri na kama imani yangu sina mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo imani yeye yake ilikuwa ni kuwapenda wengine, lakini vile vile na kujitolea kwa matendo mema. Kumbe kwa ufupi ndicho tunachoweza kusema kwamba Theresia maisha yake yalikuwa ni maisha ya kiimani. Tunamaliza dakika tatu za mwisho sasa, ambayo ndilo nia ya leo tunayoiomba wote, matumaini katika maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Matumaini, kuwa na matumaini kwamba Mungu bado yuko nami, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Fadhila ya matumaini inajionyesha wazi katika maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu katika mambo mbalimbali. Kwanza, kuamini katika huruma ya Mungu. Yeye alikuwa na imani na matumaini thabiti katika huruma na upendo wa Mungu. Alikuwa akionyesha tumaini kwamba licha ya mapungufu yake kama mwanadamu, Mungu daima angeruhusu kusamehe na kumkubali.
Imani ya namna hii ya kina katika huruma ya Mungu ilikuwa chanzo cha nguvu zake. Kwa ufupi, tambua hili kwamba aliamini kwamba huruma ya Mungu ipo, upendo wa Mungu upo, na hivyo akawa na matumaini makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ile niliyomwambia, kitu kingine kilichojionyesha wazi kuwa na matumaini kwa Mwenyezi Mungu ni ile njia ndogo ambayo niliwaambia tukipata muda tutaiongelea. Ile njia yake ndogo ambayo inasema kwamba alisisitiza kwamba vitendo vidogo vidogo vya upendo na wema vinaweza kuleta utakatifu mkubwa. Vitendo vidogo vidogo, sio lazima utende mambo mengi, lakini vinavyotendwa kwa upendo mkubwa na wema vinaweza kuleta utakatifu mkubwa. Na hata Mtakatifu Theresia huyu wa Calcutta, na yeye ilikuwa moja ya falsafa zake kwamba tutende, anasema hivi, si lazima kutenda mambo makubwa wote. Wapo wanaweza kutenda mambo makubwa, lakini hata kama tunatenda mambo madogo tuyatende kwa upendo mkubwa. Lakini tumalizie kwa kitu hiki. Matumaini yake yalijionyesha katika kukabiliana na magonjwa, hasa ule ugonjwa niliyowaambia aliyoupata akiwa na miaka 9 akapona, lakini ule ugonjwa wa kifua kikuu ambao ulikuja kumpelekea mpaka kifo chake. Wakati wa mapambano yake na kifua kikuu, Theresia bado alikuwa na mtazamo wake wa matumaini kwa Mwenyezi Mungu, hakutetereka. Aliangalia ugonjwa wake kama fursa ya kutoa maumivu yake kwa ajili ya wokovu wa nafsi, akionyesha kukubalika katika matumaini yake katika hali zote. Hii niliongelea jana kwa mliosali misa ya kwanza na ya pili, kwamba mateso ukiyatafsiri kwa njia ya imani na matumaini yanakuletea wokovu. Na si wote pengine hiyo fadhila tunaiweza. Wengine tukiteseka tunaanza pengine kutomkubali Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, tuachie hapo tuseme mengi. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na sisi tufuate hizi fadhila zake: imani, matumaini na yale yote yatakayoendelea, na hasa katika magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tuchukue karatasi zetu ambazo ni za novena, tuweze kusali kwa pamoja siku ya pili. Hakikisha una karatasi ya namna hii, hata wale mlioko nyuma mfuate karatasi hizo. Basi tupige magoti, unaweza kupiga magoti. Siku ya pili, kuomba matumaini kwa pamoja. Mungu Mwenyezi, uliyewatukuza watakatifu wako, ninakuomba unijalie zawadi ya matumaini kama yalivyojidhihirisha katika maisha ya Mtakatifu Theresia, ili niamini maneno yako kikamilifu. Lolote mtakaloomba kwa jina langu mtapewa. Kama Mtakatifu Theresia alivyokataa ubatili wote wa dunia hii na kujitolea mwenyewe kwako kwa tumaini kamili, naomba nami pia unijalie neema ya kukataa ubatili wote na kutafuta wewe peke yako uliye upendo wangu na kila kitu changu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.